Semaji pole. Leo mbona utuiti?
Hadi huku.
Leo mbona utuiti semaji?
Mna habari gani?
Vipi kwema?
Kwema ni aje?
Safi, pole na matokeo.
Namshukuru Mungu. Matokeo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu. Tulijiandaa kushinda na of course tulikuwa tunastahili kushinda kutokana na ubora wa timu yetu, lakini tumetolewa kwa hatua ya penati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuangalia makosa yetu yalikuwa wapi hasa, na baada hapo tujiandae kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Semaji, ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani? Tuliona kuna baadhi ya nyota walikuwepo kwenye first 11, lakini wakati mchezo unaanza hawakuanza wakina Corazon. Tueleze kile ambacho kilitokea kabla na baada ya wale kuingia.
Ya, ulikuwa mchezo mgumu. Tunatanguliwa dakika ya kwanza tu, kwa hiyo ikatulazimu kucheza kwa presha kubwa, kupambana kuhakikisha kwamba tunachomoa hilo goli. Tukapambana kwa dakika zote 90, hatimaye dakika ya 90 plus ndipo Gentrix Shikangwa anaturejesha mchezoni. Kwa hiyo ugumu wa mchezo ni kwa sababu unalazimika kucheza kwa dakika 90 ukitafuta goli la kusawazisha. Otherwise makosa yote ambayo yameonekana, mwalimu anayo nafasi ya kufanyia marekebisho na kutengeneza timu yake kwa ajili ya kwenda kuanza msimu mpya.
Bingwa mtetezi wa ngao ya jamii, mmeaga mashindano mapema sana, mnaenda kutafuta sana nafasi ya kucheza mshindi wa tatu. Hii ina tafsiri gani kwa Simba ambaye ni bingwa wa msimu ulioisha wa ligi kuu ya wanawake?
Ukiwa bingwa maana yake haikugarantii kushinda kila mchezo unaocheza ama kila shindano ukashinda unaloshindana. Ni kweli sisi ni mabingwa wa ngao ya jamii, lakini bahati mbaya leo tumeteleza, tumetolewa. Ndio football. Kuna wakati unashinda, kuna wakati unafungwa kulingana na ubora wa mpinzani wako. Na leo mpinzani alikuwa vizuri, goli la dakika ya kwanza maana yake ameingia na game plan nzuri ya kumaliza mechi mapema, lakini tukaendelea kupambana. Tumekuja kwenye penalti, vijana wetu wakashindwa kuhimili pressure kwa sababu kuna muda mchezo ulikuwa huko mkononi mwetu. Kama tungeweza kupata penalti ya mwisho, maana yake tungekuwa sisi tungequalify kwenda hatua ya finali. Pressure ikawa kubwa, akashindwa kufunga Corazon, basi ikaenda kwenye 1-1, ngoma ikawa nzito kwa upande wetu, tumetolewa.
Ni kweli kulikuwa kuna changamoto ya vibali kwa baadhi ya nyota wa Simba?
Ya, kulikuwa kuna changamoto ya vibali na ndio maana naona mwalimu akalazimika kupangua kikosi chake na akaanza na wachezaji ambao mwalimu hakupanga kuanza nao, lakini baadaye changamoto ya vibali ilivyomalizika dakika ya 30 ya mchezo, mwalimu akawaingiza wale wote ambao tayari vibali wamepata, na kama unaweza kuona alifanya sub ya wachezaji watano, wakaingia wachezaji watano. Ilikuwa ni riski kwa sababu alikuwa anafanya sabu, alafu baada hapo hakukuwa na nafasi nyingine tena ya kuja kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kama angeumia mtu mwingine na nini, ingelazimika tukacheza pungufu. Kwa hiyo changamoto ya vibali ilitokea, lakini sio sababu ya kusema tumepoteza na nini. Tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora, kwa sababu pamoja na changamoto ya vibali na nini, wakati ule ambapo wanacheza wale ambao mwalimu hakupanga kuanza nao moja kwa moja, bado tuliweza kumdhibiti mpinzani, na kama haitoshi tukaja tukaikamata mechi kwenye penalti na bado tukashindwa kumaliza mchezo. Yote kwa yote tumepoteza, maana yake tunarejea sasa katika meza yetu kwa ajili ya kuangalia tumekosea wapi, tuboreshe wapi, twende kwenye ligi.
Umezungumzia kuhusiana na vibali, ni muda mfupi tu baadaye akaingia kucheza. Ni vibali vya aina gani kwa faida ya watu kufahamu, na ilichukua muda gani mpaka mambo yanakaa sawa sawa?
Ilichukua muda wa dakika 30, yani mpaka mechi inaanza bado vibali vilikuwa havijatoka, lakini baadaye baada ya mechi kuanza dakika kuanzia 20 kwenda mbele hapo vikawa vimeshapatikana, wakaingia wakacheza.
Vibali gani?
Vibali vya kazi.
Semaji, mwanzoni mwa mmeanza msimu mmetolewa kwenye michuano kwa nia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ngazi ya CECAFA, lakini ngao ya jamii kwa ambao mlikuwa mnaitetea na yenyewe mmeishia hatua ya nusu fainali. Kwenu mnatafsiri kama mwanzo mbaya?
Ya, ni mwanzo mbaya ambao unakulazimisha kutuliza akili sasa na kuangalia kwa nini nimefeli mara mbili kwenye CECAFA, tumeshindwa kufikia malengo, lakini vile vile kwenye ngao ya jamii naye tumeshindwa kutimiza malengo. Maanake sasa inatulazimu kurejea na kuangalia kama Simba Queens tunafeli wapi, na baada hapo Na tutakapokuja kuanza ligi tuanze tukiwa tayari tumesharekebisha na kuondoa makosa yetu.
Semaji, kwa upande wa pili tumeshuhudia picha za mazoezi ya senior team kwa upande wa wanaume. Nga Elie Mpanzu picha zake zimepostiwa na comment ni nyingi sana. Malalamiko yanakaribishwa mara baada ya winga kuanza mazoezi.
Mzee, mazoezi umeona wapi?
Nimeona bana picha, angalia kwenye peji ya Simba.
Wewe mbona kama unatunga tunga story?
Ah bana, nimeona.
Leo si Simba Queens tu.
Upande wa pili semaji, si mna mechi na Coastal?
Ya Elie Mpanzu rasmi ameanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club kwa maana ya kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na mambo yake yakishakaa sawa sawa ataanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini kwa sasa niwaambie tu wana Simba kwamba Mpanzu ni mali ya Simba na ameshaanza kuitumikia Simba kwenye mazoezi.
Semaji, huku ubaya into practical umegoma bana.
Huku kwenye Simba Queens ubaya haujafanya kazi, ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya ku inject ubaya ubwela kwenye Simba Queens ili na wenyewe waanze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali.
Sana amekuja vizuri.
Kikubwa nani? Nani?
Princess.
Hapana, hatujafungwa kwa sababu ya ubora wa wapinzani wetu. Wapinzani wetu ni wa kawaida mno. Tena yes, wa kawaida sana. Laiti kama tungekuwa tuko sawa sawa kwa upande wetu, tungeanza mechi tukiwa tuko sawa sawa, tungekuwa tunamfanya vibaya mno. Yanga Princess hana uwezo wa kutufunga Simba Sports Club, kila kitu kikiwa kimekaa sawa kwa upande wetu. Kwa hiyo yes, siri mwelewe.
Leo ni Yanga Princess.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba makosa yetu, vitu havikukaa sawa sawa, lakini tazama namna ambavyo tumecheza. Kikosa kikuwa kile ambacho mwalimu alitaka kiwe, lakini bado hawakuweza kufurukuta mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunafahamu kama sisi tumefeli wapi, tunakwenda kuangalia wapi pa kurekebisha. Mnyama ataanza ligi akiwa na moto wake ambao tumeuzoea.